Lakini ananiambia tu mdogo wake wa mwisho kapata mateso kabla hajafariki. Basi.
Poleni sana.
Basi hivyo. Sikuuliza mateso gani hivyo. Ndio maana hata baada ya kuhoji wanakwenda, niliuliza polisi wanaenda kufanya nini? Maana sasa hizi tungekuwa tumeshapanga ratiba kumsitiri kesho. Sasa nikasema basi tuache. Ndio maana unaona sasa hivi hatuna ratiba yoyote kwa ajili ya kumhifadhi ndugu yetu. Wakirudi wale ndo tutajua nini ambacho kimefanyika. Ila anasema alichoka. Kwa maelezo ya mdogo wao wa mwisho pale. Sasa basi ndo tunasubiri, hatuwezi kufanya chochote sasa hivi, hata ratiba hatuna. Tusubiri labda watakapotoka. Na wao wameniambia kwamba wakitoka kule watajua kutuambia, ndio tutapanga ratiba sasa namna ya kumstiri ndugu yetu.
Okay. Ulifanikiwa kwenda hospitali?
Sijafika kabisa
Kwa mazingira ambayo umeyapata wewe ni ya kuelezea.
ya kuelezewa na mdogo mtu pale.
Kwa nakushukuru sana na pole pia kwa msiba.
Pole na nyinyi.
Asante.
Ni familia ambayo ni ya kwangu. Baba nimemzika mama na mdogo wake. Ndio nilikuwa nawaambia ndugu zangu hapo akina wazee majirani. Pale hakuna. Niwaambie tu labda ukweli.
Ndio.
Huu msiba tunaubeba sisi. Sasa nilikuwa na kikao cha ODC hapo, nimeshindwa kwenda.
Ndio.
Hawa kina Roda hawana chochote ambacho wanakijua. Lazima tuwabebe tu.
Sahihi.
Nilikuwa naongea na wazee pale. Wakitupa ile ratiba basi ndio tutaangalia namna ya kumstiri ndugu yetu pale. Kwa hivi sasa hivi wakitoka kule ndio watatuambia. Hatuna ujanja. Lakini kijana moja ambaye hapa mtaani hakuwa na maringo, akija akipaki gari yake pale, hizi nyumba zote anatembea hivi, anachekesha, anafanya nini.
Mtu ambaye anakuja Dodoma anataka shiriki msiba huu, unaweza ukampa ramani ya kufika eneo hili?
Ukipita hii barabara ya Dar es Salaam, hii ya Dar es Salaam, ukifika Meriwa pale, ukifika Meriwa pale hii njia ya kuingia huku, wao wanajua. Ukifika kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, shule ya Nuru, basi hapo ukiuliza ni maarufu sana kwa kina MC Pilipili watakwambia.